Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope kupoa na una enjoy life. Leo niko nyumbani kwa mzee wangu hapa, atajitambulisha na tutaweza kumfahamu vizuri zaidi. Ni nini kimenifanya mimi nimtembelee mzee wangu huyu? Ni kwa sababu alishawahi kufanya kazi ya mochwari. Amekuwa ni mhudumu wa mochwari kwa muda mrefu sana. Nafikiri unafahamu mochwari namna ambavyo tumekuwa tukisikia story tofauti tofauti kuhusiana na mochwari. Sasa huyu mzee wangu yeye amefanya kazi mochwari kwa kipindi kirefu sana ya kuwastiri ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki. Sasa nikasema sisi kama Mbengo TV inabidi tumtembelee mzee wetu tuweze kufanya naye mahojiano ili kuweje akaanza kufanya kazi ya mochwari. Lakini je, tumekuwa tukisikia stori nyingi sana ambazo zimekuwa zikihusiana na mambo ya mochwari. Nikasema hebu ngoja tumtafute mzee wetu ili tuweze kufanya naye mahojiano na aweze kujibu maswali yote ambayo pengine ulikuwa ukijiuliza. Lakini je, ujasiri wa kufanya kazi mochwari kwake yeye imekuweje? Kabla sijafika mbali, nataka nikufahamishe jambo moja. Kama una mkasa wako ama una simulizi yako ama una jambo lako ambalo unataka kushare na Watanzania, basi unaweza kututafuta kupitia namba za simu zinazopita chini ya video hii hapa. Ukipiga hiyo namba ya simu au ukicheki WhatsApp na nitapokea mimi mwenyewe. Kwa hiyo tupigie simu kama na mkasa, kama na tukio, kwa kila kitu. Niko na mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari ya sasa?
Salama, kwema?
Bwana, nashukuru Mungu mwema. Habari za nyumbani bwana?
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Jitambulishe wa Tanzania wakujue.
Bwana, mimi naitwa Bongomani, ni kijana niliyozaliwa zamani, ila nimefanya kazi nyingi ambazo ngumu ngumu.
Kijana ulizaliwa zamani. Ushakuwa mzee, sio kijana tena.
Kwa kijana wa zamani, babu tuseme.
Okay, ushakuwa babu. Sawa. Wako tukumbushe.
Umri wangu mimi sasa hivi nina miaka kama kwenye 67 au na miezi kidogo.
Lakini naona nguvu nazo za kutosha.
Sana. Nina nguvu nzuri tu. Sababu sisi Mungu alituumba kidogo tuna dongo lile la Kijerumani, sio la Kichina kama la kwenu la sasa hivi. Maana nyinyi madongo yenu ya Kichina ukifika mwaka kama kwangu umeshakuwa babu sana.
Sawa, kuna kitu ambacho pengine kinakusaidia kukufanya uwe na nguvu ukiachana na kwamba udongo wako ni udongo wa zamani.
Kitu kinachonifanya niwe na nguvu, kwanza nafuatilia sana mazoezi. Nafanya mazoezi mengi, nakimbia asubuhi, naingia gym kidogo, napiga piga ngumi mbili tatu, ndio kidogo nakuwa nafanya kazi ngumu za kujenga matofali nini.
Ndio kinachokufanya uwe na mwili strong.
Nguvu strong kidogo.
Sawa. Maisha yako mengi umeishi ukiwa wapi?
Maisha yangu mengi nimeishi nikiwa mjini hapa, kidogo niliishi vijijini. Nilitoka vijijini kule kama miaka 40 iliyopita. Nikaja mjini, lakini wakati naishi kijijini nilikuwa napambana na kazi ngumu. Nilikuwa nalima, nang'oa visiki kwenye mashamba. Sasa najua zamani kijana ukionekana una nguvu nguvu, unaweza akatokea Wasamaria wema akakuweka kwenye kitengo cha kazi nzuri tu. Ndio maana baada ya kuja wazee kuangalia huyu jamaa yuko vizuri, ana nguvu nguvu huyu, kazi ngumu ngumu kama za mochwari zinamfaa. Ndio nikapata kitengo, wakanipeleka mochwari kusaidiana saidiana kazi, na akazidi kuniongeza uwezo, kunifundisha zaidi, bana, hapa unafanya hivi, hapa unafanya hivi, hapa uoga kidogo unatoa, hapa unafanya kazi kama kawaida, uwe na amani. Ukiwa na amani basi unafanya kazi vizuri tu.
Sawa. Umesema ulifanya kazi ya mochwari. Pengine nataka kujua kipindi unaanza kufanya kazi ya mochwari ulikuwa una umri wa miaka mingapi kwa kumbukumbu zako?
Kwa kumbukumbu zangu wakati nafanya kazi mochwari nilikuwa na miaka kama 32 hivi.
Sawa. Na yalikuwa ni mapenzi yako wewe kwenda kufanya kazi ya mochwari au pengine uliombwa kama unavyosema au ulishawishiwa? Ni kipi hasa kiliendelea?
Mimi bwana sikushawishiwa na mtu yoyote kazi ile. Ila nilivyoona kazi ile kutokana na Wenzetu wanavyoifanya na sisi vijana lazima tuwe changamoto kwa ajili ya nini? Kuna kesho na kesho kutwa mtu unaweza ukapata na janga likakukuta ukakotembea na ndugu yako njiani akaanguka ghafla akafa. Sasa ukiwa hujapitia kwenye mambo ya yale utakuwa na hofu, utashindwa hata kumchukua. Mwisho wake utamuogopa. Kama kule sisi tuko vijijini kuna wanyama wakali kule, ndugu yako adondoka, unamuogopa mnyama atamla, utarudi pale utakuta hamna kitu. Ndio maana mimi wale jamaa walipokuja tu bana kuna kazi, na mimi nikaona nashukuru, na mimi ili nijue kazi hii ili niwaokoe ndugu zangu,
Wastiri.
nikuwastiri ndugu zangu, kwa sababu wale ni binadamu kama sisi na hawana shida yoyote. Wao wametangulia, sisi bado tunaongeza ongeza kidogo, lakini kazi ile ni kazi kama kazi nyingine tu.
Sawa. Kipindi unaanza rasmi kufanya kazi ya mochwari, nataka kujua, umeniambia ulikuwa na miaka 30. Je, ulikuwa umeoa au ulikuwa bado? Lakini je, kama ulikuwa umeoa, mkeo alisemeje? Watoto wako walisemeje? Na je, familia yako ya nyumbani kwenu waliafikiana na wewe kwenda kufanya kazi ya mochwari?
Wakati nilipokuwa naamua kufanya kazi hiyo, nilikuwa na mke na mtoto mmoja, lakini mtoto wangu alikuwa bado mdogo. Na wazazi wangu wakati naambia jamani, mimi naenda kuangalia maisha mengine mjini, nimepata kazi hii. Wazazi wangu kwanza kidogo walisita, lakini baada ya kuwapa maelekezo kidogo wakawa na amani kabisa.
Maelekezo gani ambayo uliwapa
Niliwaambia mimi nakwenda kufanya kazi ya kusaidia ndugu zetu kama hivi, tukiwa manyumbani kama hivi. Kuna watu wengi kijijini kule utakuta mtu kaanguka, wengine wanamuogopa. Lakini sasa kwa mtu kama mimi jasiri ambaye nina uwezo wa ujasiri, nambeba nampeleka hospitali au namchukua nampeleka sehemu nyingine. Uwezo huo nilikuwa nao mimi bado mdogo. Kwa hiyo ile kazi ilikuwa kama labda iko kwenye kipaji fulani, kwenye damu.
kwenye damu? Sawa. Umeniambia mwanzo walisita wazazi wako, ukawaelewesha, baadaye wakakuelewa. Ni uliwaelewesha vipi? Uliwashawishi vipi? Au uliwaambia maneno gani kwenye kuwashawishi na baadaye wakachukulia okay, sawa tumekubali?
Umeniuliza vizuri sana ndugu mtangazaji. Unajua wazee kama wazee, kwa sisi vijana ni tuliozaliwa wa zamani, wazee zetu zamani walikuwa kidogo hawana ile hofu, kwa sababu wao kwanza walikuwa wanajua kabisa huyu kijana akitoka akituacha hapa, huko anakokwenda anakwenda kutafuta riziki, na sisi huku tutaishi maisha mazuri. Kwa hiyo nilipokuja kuwaambia moja kwa moja, jamani, mimi nimepata kazi, lakini kazi yangu nakwenda kufanya kazi hii hii hii. Wazee wakawa wamekubaliana moja kwa moja, wakaulizana kama dakika mbili tatu, afu wakaniruhusu, sababu jambo akishakubali baba na mama halina mjadala tena. Kwa hiyo hapo wakaniruhusu, ndio nimekuja huku nikaungana na vijana wenzangu na wale wazee ambao wamenipa ile kazi, wanafanya kazi vizuri tu.
Walikubali ni kwamba ni kazi kama kazi zingine, utapata kipato, utawakumbuka kuwasaidia, au walikubali tu kwamba okay, acha akafanya ili asaidie jamii?
Wao walijua kabisa kuwa utakwenda kupata kufanya kazi, atapata kipato, atatusaidia, alafu na hata hivyo atakuwa anasaidia jamii. Kwa sababu wao watu wa vijijini kule, unajua zamani wakati tuko kule watu walikuwa na nidhamu ya uoga uoga yani. Kwanza ile kitendo cha kumuona mtu kafa kwao ilikuwa kitu adimu sana. Kwa sababu kule watu wanaishi kiujamaa jamaa, mtu anaweza akapita mtu mgeni wakawa wanamuogopa. Sasa utakuta mtu mwingine pengine akapita mgeni akawa anauma akadondoka akafa pale. Sasa wale watakuwa wanaogopa, je, huyu mtu ndugu zake nani, tutampeleka wapi? Sasa kwa sisi, kwa sababu bado vijana tuna nguvu na tunajiweza, itabidi tuende kwa mjumbe, tumtafute mjumbe, bwana mjumbe, kuna matatizo hivi na hivi. Tutajitahidi tumbebe pale, tumsogeze, tumpeleke hata hospitali iliyokuwa jirani, wafanye uchunguzi wajue ndugu zake wako wapi.
Sawa. Siku ya kwanza unaingia rasmi mochwari na unaanza kufanya kazi, ilikuwa ni siku ya aina gani kwako?
Siku yangu ya kwanza nilipofika pale kidogo, kwa sababu wale jamaa walionipeleka kwa kweli walikuwa hawana nidhamu ya woga, wako vizuri. Na nilipofika pale wakanielekeza vizuri tu, bwana mdogo, kazi hapa wala sio ngumu sana, hapa utafanya hivi, hapa utafanya hivi, hapa unarekebisha vile, basi mambo yatakwenda sawa. Na nilishinda nao pale kama siku mbili hivi naangalia. Ilipofikia siku ya tatu ndio sasa bwana, utakuwa unaangalia mwenyewe peke yako, tunakwenda kwa zamu, wewe utalinda asubuhi, mwingine jioni, kama sio jioni atakuja mwingine, wewe unaanza asubuhi. Kwa hiyo fanya kazi vizuri tu bila shida. Nikakaa kama wiki nikawa mzoefu kabisa. Ila kuna kuwa na Kidogo kama mauzauza fulani, lakini ukiwa na imani yale mauzauza kidogo unayashinda.
Sawa. Kingine hiki nataka kujua, ulikuwa ukifanya kazi mochwari kama mlinzi au kama nani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi mochwari kama mlinzi.
Kama mlinzi. Osha miili?
Kuosha osha mili huwa inatokea kama kuna ndugu wa marehemu wanakuja ambao wanashindwa kuosha, huwa nawasaidia.
Na ulishawahi kuosha miili kadhaa?
Nyingi tu. Sababu kuna wengine wale wakija wanakuwa wamepata ajali mbaya, sasa ndugu zao wakija wanakuwa na hofu. Lakini shafika pale watu naomba tusafishie huyu na nini. Sasa kutokana na yule binadamu mwenzio na wewe mambo yao unayaweza, basi inabidi uwasaidie. Unamuosha yule, unamweka kwenye vifaa alivyokuletea, unawakabidhi marehemu wao.
Sawa. Kuna zana ambayo watu wameiweka, inazungumziwa mtaani kwamba mtu ambaye anafanya kazi sehemu kama ile pengine anakuwa kidogo ni mtumiaji sana wa bangi. Kama sio bangi basi pengine anakuwa akili yake haiko timamu sana. Pengine hili wewe unaweza ukalijibu vipi?
Hilo sio la kweli bwana. Hilo la kusema mtu labda mpaka avute bange au afanye nini ndio afanye kazi kule. Hiyo sio kweli. Ile inategemea na imani yako yani. Inategemea na mwenyewe una hofu kiasi gani, au una hobi ya kulewa, au una hobi ya kufanya kitu ambacho kama tuseme labda kama mapenzi ya mtu. Lakini mimi toka nianze kufanya kazi zile hata siku moja sijawahi kuvuta bange, na wala sijawahi kuvuta hata sigara yenyewe, wala pombe yenyewe sijui.
Nataka kujua ulienda pale kama mlinzi utalinda mochwari, lakini umesema mara moja moja inatokea unaambiwa uoshe mwili. Mara ya kwanza kuletewa mwili kwamba bwana tunaomba uoshe huu, pengine unaweza ukatuambia ilikuweje na ilikuwa ni maiti ya kike au ya kiume, ya mzee au ya kijana? Je, ilikuweje na ulilipwa kiasi gani?
Mara ya kwanza wakati imeletwa maiti ya kijana, alikuwa kijana. Sasa kwa sababu wale walionipeleka pale walikuwepo, kwamba bwana wewe sasa utafanya kazi ya ulinzi muda mrefu sana hapa, itabidi sasa tukufundishe na kazi ya kuosha mwili wa mtu, kwa sababu utakaa kweli mlangoni, lakini ujasiri utakuwa mdogo kuliko ukiosha mwili. Ukiosha mwili utakuwa jasiri, hata tatizo likitokea mbele yako unaona kitu cha kawaida tu. Mtu anaweza kupata ajali wewe ukaona kitu cha kawaida ukambeba ukampakia kwenye gari ukaondoka naye. Basi ndibedi ndio waje kunifundisha kuosha mwili wa kijana. Tukaosha nao vizuri. Awamu ya kwanza, awamu ya pili wakanifundisha mwili wa babu mmoja hivi alipata ajali, tukamuogesha vizuri. Basi na mimi pale nikaanza kuzoea. Mpaka nikawa mzoefu. Sasa hivi baada ya kazi ya ulinzi nikaacha. Sasa hivi nikawa naosha mwenyewe sasa.
Ni ukweli kwamba mtu aliyefariki mwili wake unakuwa wa baridi?
Mwili wake unapoa sababu damu inasimama.
Ni pengine katika ile moment ya wewe sasa kumuosha mtu aliyefariki kwa mara ya kwanza ulikuwa unajisikiaje moyoni mwako?
Kwa mara ya kwanza kwa sababu nilikuwa na wale wakubwa ambao wananiongoza, nikaona kama kitu cha kawaida tu, kwa sababu wenyewe waliniondoa hofu kwanza, jinsi wanavyochukua, wanavyoweka pale, wanavyomosha, wanavyomweka sabuni. Sasa na mimi nipo bana, bwana shika hapo, hebu rudisha hivi, sogeza hivi, na mimi ndio nazidi kuzoea. Ile hofu ikawa inanitoka. Kwa hiyo nikaendelea hivyo hivyo, hata wakiniachia peke yangu sasa nakuwa nina amani, kwa sababu kwanza niko jirani sana na Mungu, na kila kitu ukitumia Mungu basi kila kitu kinakwenda sawa, hata yale mawazo ya hofu unakuwa huna. Kwa sababu yule aliye ndani yako anakupa nguvu.
Ulilipwa shilingi ngapi kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza kwa sababu nilikuwa bado mwanafunzi, kwa kweli sijalipwa hela. Na mimi nilikuwa napenda kazi ile niijue. Nikapewa tu kama sadaka. Lakini sio hela ya kulipwa.
Mochwari panaonekana vipi? Pakoje?
Mochwari pazuri tu kama sehemu zingine. Sasa kama nyumbani vile, si unajua ndugu zetu pengine mtu kama nyumbani.
Nataka urudie tena huku ukiwa unawatazama Watanzania kwenye kamera. Mochwari panaonekana vipi?
Mochwari panaonekana pazuri tu kama kawaida, kwa sababu mochwari ni sehemu ya kuweka kuhifadhi marehemu. Binadamu kama sisi ni sehemu ya kawaida. Hata nyumbani mtu akifa anahifadhiwa, anasafishwa kama mochwari vile vile. Kwa hiyo mochwari sasa ni pazuri. Hata vijana wenzangu ambao bado wadogo Wasiogope kufanya kazi mochwari, ni kazi kama kazi.
Lakini tumekubaliana wewe sio kijana, ni mzee.
Ni mzee, vijana natoa usia kwa vijana ambao wanaogopa kwenda kuchukua marehemu.
Okay, au pengine ujana ni mzuri zaidi kuliko uzee. Naona limekukaa sana kwenye
Kwa kweli uzee huwa siupendi sana. Uzee unajua sio mzuri.
uzee.
Sio mzuri.
Uzee hauupendi.
Uzee sio mzuri. Yaani nilikuwa naomba niwe hata kijana kama miaka 25 30 ili nifanye kazi vizuri.
Sasa mzee, hebu nataka unyoshe maelezo. Wewe una miaka 67 na kwa nini haupendi uzee?
Uzee kwa kweli sio mzuri. Uzee mtu utashindwa kutembea, mara miguu mibovu, mara hivi, mara sasa uzee sio mzuri. Utafanya kazi gani wakati ushazeeka?
Hawezi kufanya kazi.
Huwezi kufanya kazi.
Kwa hiyo pengine ingetokea wanasema ugande kwenye eji gani ya yani kwenye umri gani zaidi ungetamani kuganda? Ni kwenye ujana?
Sana kwenye ujana.
Uzee hutaki.
Uzee sitaki kabisa.
Na ndio ushazeeka.
Hapana, nitazeeka lakini bado kwanza.
Ako hapo bado hujazeeka.
Bado sana. Hapa ndio kwanza naingia kwenye ujana wa saizi ya kati. Sio uzee ule, uzee mtu anashindwa hata kutembea ule. Utafanya kazi gani sasa? Sisi kazi zetu ngumu ngumu kama hizo. Unaweza kubeba mtu peke yako ukamkuta mtu kadondoka, inabidi umnyanyue peke yako, umpandishe kwenye gari, hakuna mtu wa kukusaidia. Sasa ukiwa mzee utaweza? Utakuwa umeharibu kazi hapo. Lakini kwa mimi kama nilivyo hapa, mtu atakiwa na kilo 80 100, nanyanyua tu mara moja, naweka kwenye gari, tunaondoka.
Nguvu bado zipo.
Zipo nyingi tu.
Sawa. Tuje na hili hapa mzee wangu. Ingawa nasema wewe ni kijana lakini sawa, tutavumiliana hivyo hivyo. Tunasikiaga wanasema mochwari kuna mauzauza. Hivi je, ni kweli mochwari kuna muda inatokea kuna mauzauza?
Mochwari hakuna mauzauza. Ila mauzauza ni hofu uliyokuwa nayo wewe mwenyewe. Ukiwa na hofu kweli utaona mauzauza. Lakini kama huna hofu, huna mawazo ya kufikiria kitu chochote, unafikiria kazi tu, hakuna mauzauza. Sababu unajua mauzauza yanakuja pale mtu kama huna imani na Mungu. Ukiwa huna imani na Mungu, mauzauza utayaona. Kwa sababu gani? Wewe unakuwa na mawazo ya kunywa pombe au kuvuta sigara au kula bange. Sasa bange inakuwa inatia mauzauza fulani hivi kwenye mwili wa binadamu. Lakini ukitia neno la Mungu, Bwana Mungu naomba unisaidie nifanye kazi yangu kwa amani, hakuna mauzauza, yani kawaida tu kama sehemu nyingine yani. Live kabisa.
Wewe kipindi chote ambacho umehudumia hiyo kazi hujai kukutana na mauzauza?
Hata siku moja. Kwanza nilikuwa namtanguliza Mungu, hata nikiondoka nyumbani namwambia mke wangu, bwana mtangulize Mungu, mimi nakwenda kazini. Na mke wangu anamtanguliza Mungu, na mimi namtanguliza Mungu. Nikifika pale napiga maombi mawili matatu, naingia kazini kama kawaida. Mauzauza hakuna. Mauzauza ile inakuwa akili yako na hofu iliyokuwa ndani ya mwili wako. Unajua hofu inaua.
Sawa. Pia tunasikiaga kwamba eti tunasikiaga kwamba mtu anaweza kazindukia akiwa mochwari. Pengine katika kuhudumia kazi hiyo wewe ushawahi kukutana na hiyo mtu amefariki kapelekwa mochwari lakini baadaye kazindukia mochwari, ishawahi kutokea?
Huwa inatokea hiyo. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kaletwa pale mochwari, kumbe yule mtu kazimia tu. Anaweza kaanguka kwenye mtaro wa maji. Sasa kutokana na maji yalikuwa mengi na baridi lile na nini, damu ikawa imesizi, moyo umesimama. Sasa wakati anapoingizwa mochwari, kwa sababu kule kuna baridi, baada ya muda fulani yule mtu atastuka. Kwa sababu anaanza kupata joto joto, moyo unaanza kufanya kazi. Hivyo vitu huwa vinatokea.
Mara ya kwanza kutokea hivi ilikuwaje mtu kuzinduka kule?
Mara ya kwanza mtu kuzinduka kule kwa kweli ilikuwa kama ni kitu cha kawaida, ila sema tu kwa ajili ya hofu ya watu. Maana yule mtu aliletwa usiku mkubwa. Alafu alikuwa akaingia kwenye mtaro wa maji, alafu aliloa sana yani. Kwa hiyo yule alivyochukuliwa kule moja kwa moja akaletwa mochwari, akajua huyu akafa, kumbe bado mzima. Umeona sasa alivyoshtuka kuja kunyanyuka kuona yuko sehemu tofauti, ilibidi apige mlango ngumi na mayowe mengi.
Ukaenda ukatoka.
Kaangalia
Ilikuwaje ulivyoenda kumfungulia?
ilibidi kwanza nimshikilie kwanza, nimtulize kwanza, atulie kidogo, nikamweka chini. Watu kule wakaanza kukimbiana nje huko, marehemu amefufuka. Kwa hiyo yule nikamtuliza hapa, nikamwangalia kana huyu alikuwa pombe, afu harufu ya pombe nyingi sana. Nikajua huyu alilewa, sasa alipoteza mawasiliano. Wakati kuingizwa humo na yeye baridi ndio kazinduka.
Ni hatua gani zilichukuliwa? Alipelekwa kuhudumiwa hospitali na nini kwenye vyumba vya huduma hospitalini au nini yani wewe baada ya kumtoa nini kiliendelea?
Yule baada ya kumtoa alikaa pale, pombe ikampungua mwenyewe akaondoka. Sababu alikuwa mzima, hana tatizo lolote, ilikuwa mitungi tu.
Sawa sawa. Umehudumia kazi hiyo kwa miaka mingapi?
Kwa toka miaka hiyo niliyokuambia. Nakumbuka nilikwambia mwaka gani ule?
Umeniambia ulikuwa na miaka 30.
Miaka 30, yani mpaka kama miaka kama 45 hivi. Miaka 15 tuseme.
Kwa miaka 15. Baadaye ukaacha.
Baadaye nikaacha.
Ukaacha ukiwa na miaka 45.
Nikaacha.
Sawa, pengine ni changamoto gani pengine kubwa ambayo ni changamoto gani kubwa ambayo ulishawahi kukutana nayo kipindi hicho?
Changamoto kubwa huwa inatokea siku moja moja, unaweza kaa pengine mnaweza mkawa mko zamu, alafu mwenzio siku mbili tatu akawa anaumwa haji, unakuwa peke yako. Hizo ndio changamoto ambazo zilikuwa zinatusumbua, lakini changamoto zingine kwa matatizo sijui madogo madogo ya hofu hakuna. Ni kazi tu kama kazi za kawaida.
Sawa, na pengine muda ambao unalinda ukipata usingizi unaweza ukaingia mle ndani ukalala kidogo.
Unalala kama kawaida.
Unalala ile chini safi tu.
Vizuri tu. Lakini sio unalala yani unakuwa kama vile mangamu mangamu hivi kidogo.
Na kuna
Unaweza ukasinzia kidogo hapo. Sababu unapolinda pale mlangoni lazima uwe stable kidogo, huwezi kuwa mtu wa kusinzia sinzia muda wote, hapana. So
hapo mili iko pembeni, una lala zako tu. Huna noma.
angalia pale, unaangalia hivi, huyu vipi kaka vibaya, unamsogeza, huyu kaletwa sasa hivi, unasogeza huyu, unamweka mwingine hapa. Hivyo hivyo. Na pale huwezi kulala kwa sababu muda wote watu wanaleta matatizo kama yale.
Ulishawahi kufikiria kwamba pengine katika vijana wako wote ambao Mungu amekujalia, umewahi kufikiria pengine mmoja kati yao halisi kazi hiyo?
Nilikuwa nafikiria, lakini sasa kutokana na nini sasa hivi wanangu wote washakuwa wakubwa. Bahati nzuri wenzangu wamepata elimu kidogo, wamepata kazi nzuri. Kwa hiyo wao wako kwenye kazi zao. Ila tuseme labda mjukuu wangu labda atakaye kuja baadaye, kwa hiyo nitamrithisha kazi hiyo.
Ni kwa mapenzi yake.
Kwa mapenzi yangu mimi, sio yeye.
Kivipi?
Basi nitamwambia bwana, babu yako nilikuwa hivi, nilikuwa jasiri hivi. Je, kazi hiyo jasiri unaweza? Nitamfundisha fundisha, ataweza tu.
Akikataa, ikitokea amekataa, sasa babu mimi hapana.
Hawezi kukataa, sababu anajua hawezi kukataa.
No, ikitokea amekataa.
Akikataa tena basi sasa utafanyaje tena?
Sawa. Neno moja kwa Watanzania ambao wamekuwa ni wana mitazamo ya tofauti kuhusiana na kazi hiyo ya mochwari, una neno gani kwao?
Mimi bwana, neno langu kubwa vijana hasa mnaochipukia sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kazi zenyewe, kazi usichague kazi na binadamu, kwa sababu kazi zetu hizo binadamu wanaokufa ni binadamu, sio wanyama wale. Msiwe waoga kwenda kufanya kazi mochwari. Wale ni binadamu kama sisi, wameondoka, wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo vijana msiogope. Mkipata kazi kama hizo fanyeni kazi kama kawaida. Na ni kazi nzuri tu kama kazi zingine. Maana sisi tumeishi kwa kazi hizo mpaka leo kama mnavyoniona. Kweli ni babu, lakini ubabu bado sio vile. Sababu kutokana na mwenyewe najipenda na kazi yangu nilikuwa naipenda. Ndio kazi zinavyotakiwa. Kwa hiyo vijana mfanye kazi, msiogope. Na hii ni kazi kama kazi zingine, sababu hawa wanaokufa ni ndugu zetu, sio wanyama wa binadamu kama sisi. Maana inafikia kipindi binadamu, kijana mdogo wa miaka 30 au 40, mzazi wake amekufa ndani, anaangusha kilio, anakimbia, anatoka ndani, anakimbilia nje, anashindwa kukaa, kwanza amfunike mzee wake, amweke vizuri, alafu akaite watu, anamwacha ovyo ovyo. Sasa vile vitu huwa vipendezi. Hiyo nizamu ya woga muitoe yule binadamu kwa binadamu wengine, yule ameshaondoka.
Sawa mzee, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana kwa kunitembelea. Karibuni sana.